Siku ya leo tumeamka na siku ndefu sana ya giza. Saa 8 usiku, saa 7 na kitu usiku nilipata ripoti kwamba shule ya Utumishi Girls imechomeka, na mimi kama mzazi ya hii shule niko na msichana wangu, one of the triplets, ako form 4, na tulipata hii ujumbe kwa mshtuko sana, kwa sababu ilikuwa usiku wa manane. Nilitoka Nakuru tukiwa na wenzangu ambao tuliandamana nao, tukakuta shule kukiwa na majonzi nyingi, na pia tuliweza kukaa huko nje kwa sababu watoto ambao waliumia na wengine ambao walikuwa wametoka dormitory kwa sababu dormitory yao iliungua, wote walikuwa upande ule wa uwanja na tungeweza kuona. Sasa tulikuwa na wasiwasi kwa sababu hatukuwa tunajua kama watoto wetu wako hai kama wako. Hiyo ndio ilikuwa wasiwasi wetu. Baadaye tukakuja kuongeleshwa na maofisa wa serikali kama saa 12 asubuhi, tangu saa 8 mpaka saa 12 asubuhi wakakuja kutuongelesha, wakatuambia tutulie kwa sababu serikali ilikuwa inaendelea kusaidia watoto ambao walikuwa wengine walikuwa wanapelekwa hospitalini. By saa 2, karibu saa 2 tukapelekwa katika hall tukiwa wazazi, tukiwa na majonzi kubwa, tukaongeleshwa kwamba jambo hili lilitendeka hivyo, tukaambiwa tutulie kama wazazi, tukaambiwa wengine wako hospitalini na wengine waliweza kutoweka usiku ambapo hawajulikani pahali wako, na uchunguzi inaendelea kufanya na kusakwa penye hao watoto wako. Bahati mzuri mtoto wangu tuliweza kupatana na yeye kama saa 3 na kitu asubuhi, na ilikuwa na majonzi ya furaha sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hata saa hizi pia tunaombea wazazi ambao hawajakutana na watoto wao kwamba tuwaambie Mungu wako nao na watoto wao watapatikana, kwa sababu wengine watapatikana hospitali. Tunaomba Wakenya muweze kutuombea na tutulie tunapoendelea na serikali CS na serikali kuu inaendelea pamoja na gavana kuchunguza chanzo cha hili moto. Mtoto wangu wako form 4 na dom ambaye iliweza kuungua, yeye analala katika hilo dormitory. Sasa yeye hajui penye moto ilianza, walistuka tu wakiamshana kwamba kuna moto, tuamkeni, kuna moto. Kwa hivyo mpaka saa hizi hatujajua ni nini, bali wanasema wengine waliruka madirisha wakaumia, wengine walikanyagana kwa sababu hiyo dormitory liko katika ghorofa la huko juu. Kwa hivyo hatujajua chanzo la hiyo moto ni nini mpaka saa hizi.